Mnanijua ama namna gani jameni? Toka mwaka wa 2013 wakati kwa mapenzi yenu na huruma mlinipatia kazi ya kuwa senator, si ndio? Nikarudi tena 2017 nikawaomba kazi, mkanipa kazi tena. Imagine, tena nikarudi tena kuomba kazi ya governor. Na kwa hiyo mapenzi yenu makubwa tena mkanipa kazi tena. Na sasa ndio mimi nikasema wacha tu niwahudumie. Nimefanya makosa? Wanagoliba, mnajua ya kwamba hapa viongozi wameongea. Na wakiongea inaweza sikikana ni kama wanaongea mambo haiko, lakini ni ukweli. Hii ward yetu ya Ngoliba, miaka nenda miaka rudi, tumekuwa tumesahaulika. Ama namna gani jameni? Sisi tunaitangwa sisi ndio mwisho wa dunia kwa hii Kiambu yetu. Ama namna gani? Na wakati mumenipa kazi, rĩrĩa mũraheire wĩra kama gavana wenu, nikasema wacha tuanze kubadilisha hii Ngoliba yetu. Nikakuja kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. Hii Ngoliba ward yote, mashule yetu yote, mimi ndio nimeanza kazi ya kujenga shule zetu za hawa watoto. Nimekuja hapa nikaanza kujenga primary school zetu zile ECD center, na ni moe, mnajua vile mimi najenga hizo shule. Najenga vizuri. Najenga shule complete ya watoto. Ninaweka darasa mbili. Watoto wakitoka nyumbani wanakujanga PP1. Wakiwa wanaenda class 1 wanaenda ile PP2. Najengea mwalimu ofisi, najengea watoto choo mpya, vijana, wasichana, alafu tena ninajengea mwalimu yake, ninajengea mahali ya watoto ya kuchezea. Ile zamani ilikuwa inachezewangwa kule mahali inaitwa academy. Kule andũ marĩhaga mbeca nyingĩ, kana tu andũ aitũ. Baada ya hiyo ukienda kwa hizo shule zote za Wamatangi ambazo nimeanza kujenga, na ndĩmwĩre andũ a Ngoliba, wacha niwaambie ndio tuelewane tunatembea safari gani. Mũraheire wĩra ndĩ gavana wa kana, gavana wa nne kwa hii kaunti yetu ya Kiambu. Alafu mjue kulikuwa na gavana wengine watatu wameongoza miaka 10 mbele yangu. Sasa ndio mimi namaliza tu miaka 2, hii ni mwezi wangu wa pili. Ujue hii kaunti ya tuko na mashule za primary, tuko na mashule 524 kaunti mzima. Mkinipa kazi zote 524 ilikuwa imejengwa shule za watoto wetu. Na ni kale katoto kako kamwisho, ama hata kama ni ka kwanza kenye kachanga sana unapenda, ile tulikuwa tunaita nursery. Mimi wengine hawajajenga hata 2 years. Nimejenga shule moja moja, shule 309 na nimemaliza 309. Hapa Ngoliba ndio ukweli usemekane, watu wanajaribu kupiga propaganda kwa vile hawataki kuambia ukweli. Na mtu kama anataka kuja kupingana amefanya ama namna gani yenye amefanyia wana Ngoliba, aseme nimefanya hii, nimefanya hii, Wamatangi hajafanya hii. Kwa mashule yetu hapa Ngoliba nimejenga ECD center zetu na miaka 2. Hii Ngoliba Primary nimejenga ECD center. Mwenye anaendanga Ngoliba Primary na mtoto wako unajua ni ukweli nimejenga nimemaliza. Ama namna gani jameni? Hapa nimejenga pale Matathia model. Nimejenga na nimemaliza shule ya watoto wa hapa Ngoliba Ward. Ni horo wa makani maheni. Pale Powerline. Powerline nimejenga shule hiyo ya ECD na nimemaliza pia. Kule hapo kule Magogoni nimejenga pia nayo na imemalizika. Saa hizi tunaongea na nyinyi, tunaendelea na ile shule ya kule Ndola na imeendelea, itamalizika hivi karibuni. Alafu tena tuko na ya Dola Community, atena nayo inaendelea. Na tukimaliza hizo tena tunaangalia ni gani ingine ndio tumalize. Niwaambie wazazi wa hapa kwetu Ngoliba, mnajua mimi nimekuja kwa hii kiti wakati mambo ya basari imekuwa ni mambo ya kuaibisha wazazi wetu. Kani horo wa maheni. Imagine mnyinyi muniambie hapa Ngoliba ni watu wangapi hapa wazazi wanapata watoto kama wazungu. Unajua huko kwa wazungu wanapatanga kamoja, hata kama hautaki katoto unanunua kaumbwa. Ama kana muti yo gwenywe. Athũngũ maigaga okorwo ndũkuona mwana ona kagui no kega, agathiĩ akagũra kagui. Sasa sisi hapa ni watu wa watoto. Na hapa hakuna mzazi kwake nyumbani ambaye uko na familia, labda uko na wawili, wengine watatu, kunao hata tuko na wengine hata sita. Ama namna gani jameni? Ni horo wa makani maheni. Unajua mimi sisemi hivyo ati ndio mtu aibike. Kwanza kwetu, mimi Wamatangi sasa niwaambie kwetu sisi. Sisi kwetu ukikuja utuambie nyinyi familia yenu Wamatangi mulete team Ya football, tutakupatia watu 11 wa familia moja. Tuko pamoja? Alafu tukuongeze referee na tukuongeze mpaka linesman. Familia gani? Moja. Sasa we niambie, wakati tumekuwa tunapeana hii basari mbeleni, kabla sasa hamjanipatia hii kazi, mzazi wa hapa Kiambu, basari ilikuwa ni shilingi 1,500 ama 2,000 ikienda juu. Ni horama henika, ni horama. Saa hizi vile tuko na nyinyi hapa, nilibadilisha hiyo basari yetu hapa, hata na niko nayo yenye nimewaletea, hata yenye mnachukua leo, na hata niko na form wenye hawakupata basari, nimekuja na form mpya yenu. Tuko pamoja jameni? Kila mzazi, kila mzazi kwa kila mtoto, basari sasa ni shilingi 5,000 kwa kila mtoto yote. Tuko pamoja jameni, watu wetu hapa Ngoliba? Ndĩroiga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, ati ukiwa na watoto watano kwa mwaka mmoja, mimi nitakupatia basari ya shilingi 25,000. Tuko pamoja? Niko na basari ninapeana mwezi wa pili, kunayo ninapatiana mwezi wa 4, mwezi wa 6, wa 8, mpaka Disemba ninapatiana basari. Mtoto yote wa single mother, wa single father, Wamatangi alisema huyo mtoto kama anaenda boarding bila maswali, huyo ninampatia basari ya shilingi 10,000 bila kuuliza swali. Nilisema kama mtoto, wakati mnatafuta basari, mtoto ambaye hana mama na hana baba, wenye tunaita yatima, huyo akienda shule munioneshe, huyo tunapatia scholarship, nitamsomesha mpaka amalize university. Sasa watu wakiona ile kazi Wamatangi anafanya, wananichukia. Wanasema huyo Wamatangi ati anakuja hapa anashinda anapanga panga kazi mingi, kazi yake inaanza kuonekana, watu wanampenda kwa kazi, wacha tujaribu kukata huyu jamaa miguu. Si nyinyi mmesimama na mimi? Si nyinyi ile kitu mnataka ni kazi. Mmewahi kusikia mimi nikipiga hapa siasa za upuzi? Mmewahi kuniona hapa Ngoliba nikiwa na nikipiga siasa ambazo haziwezi kuwafaidi nyinyi? Kazi yangu ni kufanya kazi. Hiyo mambo yote tumepanga ya masomo, na niwaambie baada ya hiyo, mzazi wetu, najua watoto wanarudi shule kesho. Na wengine wamesharudi, si ndio? Kana gaku kenye kanaenda kwa zile shule za Wamatangi, kutoka sasa mpaka hii miaka yetu ikwishe, hakuna wakati utanunua vitabu, vitabu vyote nimenunua na kupeleka shule. Usinunue hata kalamu, hata raba usinunue. Mimi nimetumana zote zipelekwe kwa shule. Tuhamwe andũ aitũ. Nilisema siku hizi tena kwa hizo mashule zote mnasikia ninataja, na usikize mzuri. Tusikizane vizuri tafadhali. Ndio nyinyi wazazi usiende kudanganywa, wathiĩ cukuru, usidanganywe. Nilisema ile mambo ilikuwa mbeleni kabla sijakuwa governor, ya kwamba ati wazazi wanaitishwa pesa ndio watoto walipiwe mwalimu anawasomesha kwa ile zile ECD. Kutoka hii term, kama shule yako umekuwa unaambiwa utoe pesa ya kulipa mwalimu, usitoe. Tuko pamoja jameni? Wamatangi amesema hakuna mtoto anatolewa pesa ya kulipa mwalimu. Walimu ni wangu na mimi ndio ninawalipa. Kama kuna mwalimu ambaye ako kwa shule yoyote na halipwi na serikali, alete jina lake hapa saa hii, ama alete kule kwa county, awekwe kwa payroll, nitakuwa nikimlipa. Tuko pamoja? Tuhe andũ aitũ a Ngoliba. Yes, koguo mutigacoke gwĩtio mbeca ati ni pesa ya kulipa mwalimu. Ya pili na ya mwisho, mambo ya hiyo masomo, hawa walimu wetu, ndĩroigire atĩrĩrĩ, mwalimu wothe ambaye anasomesha watoto wetu lazima awe amesoma kufika kiwango akisomesha mtoto anafaulu, ama namna gani? Mwalimu wa kusomesha hao watoto kwa sheria anafaa kukuwa na shahada ya diploma. Agwo kukorwo na diploma. Nimesema walimu wetu wote kwa county ambaye hajapata diploma asijisumbue tena, kwa vile tunataka wasomeshe watoto vizuri. Mimi Wamatangi nimesema nitaandikisha kila mwalimu, walimu 100, 100 kwa miezi 3, ninawapeleka university hapa MKU. Wasome, wapate diploma, wasomeshe watoto vizuri. Na mwalimu kama uko hapa, mwalimu wa ECDE, ujue ya kwamba nimesema hivyo na hautalipa hata ndururu, mimi ndio nitakulipia kukusomesha. Tuhamwe andũ aitũ. Wakati mumenipa kazi hii kaunti yetu, watu wanauliza, "Huyu gavana hii pesa anasema anapeana basari mara tano, anafanya nini, anatoa wapi?" Mumenipa kazi wakati watu wamekuwa wanadharau pesa yenu vibaya sana. Kwa vile pesa yenu inarogotwa kwako we mama, ukiwa unafanya kakazi kidogo pale, hata kama unauza sukuma, kijana mdogo ako na kinyozi, msichana kidogo ako na kasaloon, Jamaa wa matatu, mtu ya kuuza samosa, ile pesa mnaitishwa ya kulipa ushuru kidogo, 1,000, 2,000, hiyo pesa ilikuwa ikirogotwa ikiwekwa kwa kikapu, ni pesa ya kukuliwa na watu wenye wamechaguliwa. Wamatangi ameingia kwa hii kiti, na nikaambia watu sasa, wakati amekalia hii kiti Wamatangi, mjizoeshe kuheshimu pesa ya wananchi. Tuko pamoja jameni? Sasa kama ni wewe utapendwa na watu wenye wamechaguliwa. Sasa mimi nilisema ile watu walikuwa wanazoea kukuja kufanya contract za uongo kwa county, alafu wanajifanya jifanya tu mtu amefanya kazi, unasikia mtu ameenda nyumbani na milioni 20 ya bure. Niliwaambia tena sio wakati ya serikali ya Wamatangi, mgoje kwanza nimalize yangu. Nyinyi kama mnataka kudanganya, mtakuja wakati wenu. Sasa ndio unaona wewe, piga hesabu hivi, piga hesabu rahisi. Umenipa kazi mwaka wa 2022. Ile pesa ilikuwa inarogotwa na hii county, walikuwa wanarogota 2.9 billion mwaka mzima. Mwaka mmoja tu mimi nimekalia kiti mwaka mmoja, hiyo pesa nimeongeza, nimerogota 4.7 billion kwa mwaka mmoja. Ujiulize, mwaka mmoja 2 billion imetoka wapi kwa mwaka mmoja? Na sio ati ni watu tumeongeza kodi, lakini ni kufunga mifereji ya wakora. Tuko pamoja jameni? Na ile mambo ilikuwa hapo ya uongo na utumizi mbaya, unapata hata wenye wafanyikazi, kila watu wanajifanya sasa wako safari Mombasa, wako safari wapi kukula pesa yenu. Hiyo mambo yote ndio mimi nikafunga. Sasa pesa inapatikana. Netohetetie. Si tunaenda vizuri jameni? Sasa mnajua mimi napigiwa kitu ingine hapa kwa hii kaunti yetu. Unajua mimi niliingia kwa hii kiti nikamwambia watu mimi ni mtoto wa baraka. Tuko pamoja jameni? Wewe ukiwa mtoto wa single mother kama Wamatangi, uwe umetoka kwa familia ya maskini kama Wamatangi, uwe kwenu hakuna mtu amewahi kuchaguliwa hata mmoja, wewe ndio wa kwanza. Alafu iwe kwenu watu wote walikuwa wanaitwa maskini wa mwisho, Wamatangi peke yake ndiye ametoboa, amefika pale mbele. Na kwenda yangu mbele ni kwa huruma na mapenzi yenu na Mwenyezi Mungu. Ama namna gani? Kuna pesa nilileta hapa Ngoliba kuwapatia ndio mnipatie kazi? Si mlinipatia bure bure. Sasa mimi wakati nimeingia nikasema na mimi ile baraka lazima nitailipa, na nitailipa kwa kazi njema na nitakataa wizi. Sasa hii vita mnaona mimi napigwa hapa kila saa ni vita ya mashamba. Hapa iko wazee wapi ile wazee walikuwa hapa ile wenye shamba hii hapa ya soko. Huyu mzee wewe karibia hapa, wewe ni mrefu. Sasa wewe kanyanga hapa juu ndio watu wakuone. Unajua ukweli, kusema ukweli ni kitu ya maana sana. Huyu sio kijana, huyu ni mzee. Sio mnamwona ni mzee. Huyu mzee anaishi hapa Thika, ameishi maisha yake yote kutoka akiwa kijana hapa Thika. Yeye anaishi pale Thika Town. Wakati kulikuwa na ile land buying company yenye ilinunua shamba za hapa, huyu alikuwa mmoja wa wale wakurugenzi wenye wamenunua hizi mashamba zote za hapa. Na wakati mumesikia mimi nimekuja hapa hii mambo ya hii soko, hawa wamekuja wakaniletea makaratasi ya soko. Hii soko ya hapa haina title deed. Tuko pamoja jameni? Hii soko ya hapa, hiyo ardhi munaona hapo haikukuwa eka 5 ama 6. Mbeleni ilikuwa eka 48 na huyo ako na makaratasi. Tuko pamoja na nyinyi watu wa Ngoliba. Ndani ya hiyo kiwanja hapo ndio tumeweka maji yenu ya watu ya Ngoliba, ama namna gani? Sasa mimi nikasema hawa wameniletea makaratasi, wamenionyesha kwamba hiyo soko inafaa kukua 48 acres yote. Sasa hapo tuko na mahali kidogo. Nikasema hakuna mtu anafaa kuingia pale kwa hiyo soko kabla hatujasuluhisha mambo ya ardhi. Ama namna gani jameni? Kwa vile mtu ataingia hapo ajifanye jifanye na haina title, alafu wakate tena eka 2 huko mwisho, wakate ingine 3 na bado ni soko inaje. Ndio mimi nikasema kwanza kujenga hiyo soko ni kazi yangu. Nikasema na nikakuja tukafanya public participation hapa. Tukaongea na nyinyi huko mbeleni. Mimi ndio mtu wa kwanza kukuja hiyo mambo ya soko. Lakini watu wameleta siasa baadaye, sijui nini, sijui nini. Lakini mimi ni mtu wa amani. Mimi ni mtu wa amani. Nikasema mimi hamtaniona hapo nikilete vita. Wakakuja wakapiga watu yangu huko, watu wakaumizwa, wengine wakakatakatwa, wakaharibu magari yangu. Lakini mimi najua kuna Mungu mbinguni. Ama namna gani jameni? Kwa vile watu walikuwa wanataka mimi niingie pale ndio wapate mahali ya kunianzilishia. Isemekana huyu gavana, wakati watu wanapigana, hata gavana alipigwa risasi kwa bahati mbaya.
Ndio mimi nikakaa nyuma, nikasema sitakuja kwa vile najua nimewekewa mitego mingi ndani ya hii kaunti. Kila mahali, kila siku unapata kuna vita mpya. Sasa ndio nilisema, asante mzee, ndio nilisema wacha mimi kwa vile mali hiyo ni mali ya mwana Kiambu, wacha nisimamie mali ya mwana Kiambu. Nilifanya makosa? Mimi nilisimama imara, nimesema hata sasa hiyo soko kama tutajenga, na tutajenga hiyo soko tumalize. Kwanza tutagawa ardhi ya soko, tuseme ni eka moja ama mbili, ardhi ingine tuweke title tuwapatie ni ardhi yenu. Ama namna gani jameni? Kana murenda tuiywo migunda rĩngĩ? Nĩ murenda tuiywo migunda rĩngĩ? Wakati nimekuja kwa hiyo hospitali, nimetoka hapa kwa hiyo hospitali, hapa hapa saa hizi. Kwa hiyo hospitali mnajua mimi nilisema tufanye renovation na niwaambie watu wetu hapa Ngoliba. Hiyo hospitali leo nimepeana amri, baada ya wiki 3 tunarudi kurekebisha hii hospitali yote tena upya. Hii tuweke vitanda 26 mzuri hapa ya maternity. Nimesema kutoka next week tunaleta mashini ya kupiga watu x-ray hapa. Nimesema watu wa mama na wazee wenye wako na ugonjwa ya sukari kutoka ile wiki inakuja, nimesema hiyo mashini wanaita ya biochemistry, hamutaenda Thika tena, nitailete hapa. Tuko pamoja jameni? Alafu tena pande hii ya chini wamekuwa wananionyesha hiyo shamba yenye inashikana na hiyo hospitali. Tulisema tumeshikana na watu wengine wetu marafiki, tutawajengea pande hii hospitali ya kuongeza mpaka mahali ya madaktari kukaa. Tumeendelea vizuri. Sasa wakati tunatengeneza hii shamba iko pande hii ya chini, tayari watu walikuwa wameanza kuikulia. Wanataka kunyakua. Kwa vile hiyo ndio mtindo, watu wa Ngoliba inaonekananga kama nyinyi hamuna mwenyewe. Sasa mimi nimewaambia kwa hii miaka ambayo mlinipatia kazi, mwenye watu wa Ngoliba ni Kimani Wamatangi. Ama namna gani? Kama mnataka mtu ya kupiga, kama mnataka wachana na mama ama wengine, kuja pata Wamatangi. Hii vita mimi nimezoea, naye Mwenyezi Mungu anakuanga na sisi. Kwa hivyo hiyo soko tutajenga pale Magogoni, tuko na soko tunajenga tayari, tumeanza na tunamaliza. Hii Ngoliba hapa kwa maduka nimeamurisha baada ya wiki 3 tunakuja kujenga hiyo stage na tutaweka zile modern kiosks za wamama na vijana. Nigetha muonage ha kwenderia tuindo twanyu, tuhe andũ aitũ. Hiyo stage tunaunda yote, hiyo barabara yote nilisema tunaitengeneza round, tuwateweke tuduka mzuri na tuweke stima, muuzange vitu yenu 24 hours. Tuhe andũ aitũ. Sasa nyinyi mnataka niwapatie ile tũcui yetu? Tũcui nĩ mũrenda? Ĩ mbembe nĩ mũracienda? Ĩ tũkũrwe twanake? Ona ũtũmahe tũkũrwe. Na tũcoke tũhakikishe atĩ athuri nao nĩ makua mĩtĩ ya maembe na ya mababaĩ, nĩgetha nao mathi mahande mĩciĩ. So sasa niwaulize, kwa vile watu wamekuwa wanasema ati huyu ni gavana wa tũcui, huyu ni gavana wa nini. Mimi niliwaambia, walikuwa wananiita gavana wa tũcui, nikawaambia sasa ndio mkasirike zaidi, nitaongeza tũngũrwe. Tuko pamoja sasa? Sasa mimi ni gavana wa tũcui na tũngũrũ. Na mimi niliwaambia wacha vile mnadharau watu ati mtu wa kubeba gacui ama mtu wa kubeba nguruwe. Kama kuna mapenzi yenye mimi napenda, yenye inaingianga kwa roho yangu, ni yangu na mtu wa kanguruwe. Tuko pamoja jameni? Kwa vile hao ndio watu wa kawaida, ndio watu wetu wa ukweli, ama namna gani? So sasa si leo tunapeana hiyo tunguruwe na tunapeana mpaka tũcui. Kwa vile masaa imeenda sana, sikuwa nataka tukae sana. Isipokuwa kuna mambo tumeulizwa hapa na huyu Shikuku, aliongea mambo ya daraja yetu, akasema huko ya ile ya 14 Force, na ingine ulisema ni ya wapi? Ulisema ni ya Matathia. So daraja ya Matathia na ya 14 Force nitatumana itengenezwe. Alafu sasa tuanze kutembea vizuri. Within no time nitatengeneza hiyo. Alafu kuna mtoto hapa ameletwa hapa, ako nyumbani. Wapi huyo mtoto, mzazi wa huyo mtoto mwenye ako nyumbani? Nimesikia kuna mtoto ako nyumbani hapa hajapewa bursary. We wapi huyo mtoto? Nyina wa Hosea. Nyina wa Murigi. Nyina wa Murigi hapa, okay, labda alienda home kupikia mzee. Lakini fomu ya mtoto iko wapi? Eko. Eko muthe. O muthe ni uyu uroya moko meri. Sasa fomu ya mwana, fomu ya mtoto iko hapa. Tuko pamoja? Na mtoto mimi namlipia mpaka asome mpaka huko mbele. Sasa wewe shika hiyo. So sasa leo mimi nimekuja na cheque zenu, cheki cianyu haha, Hii check zote ni za Wanagoliba. Nimewaambia hapa kwa hizi check, hakuna check yenye nimepeana mtoto yoyote atapata pesa iko chini ya shilingi 5,000. Tuko pamoja jameni? Alafu tena niko na form. Wapi form? Niko na form. Angĩkorwo ndũnona basari, hii form tunaanza kujaza mara moja na nikupatie check. Tuko pamoja jameni? So sasa nyinyi wote, ule mtu alikuwa mzazi alikuwa anatafutia hapa basari, tuko na check na tuko na form, mwenye hakupata. Reke njũrie atĩrĩrĩ, haha hena mũciari wĩna mwana Magogoni Secondary? Ndĩrenda aciari ta atatũ tu, kama watatu tu. Watatu. Watatu tu mwenye ako na mtoto. Unajua gavana amesema watoto wanapewangwa shilingi 5,000 na ni vizuri kuthibitisha. Niko na ndina cheki ya ngiri 75, 75,000 hapa ya watoto hapo. Nataka wazazi watatu tu wenye na, wapi kamati ya basari? Kuja, kuja mwenye kamati mmoja simama hapo na mzazi mmoja ama wawili. Kuja hapo mzee. Sasa hapa tuko na cheki ya 75,000. Ndĩrenda mwĩkĩre wĩira, mwĩkĩre mũkonde. Wamatangi oigire gũtirĩ mwana ũraheo ceki ĩnyihĩire ciringi 5,000. Kwa hii cheki ya shilingi 75,000, majina ya watoto wote ndio hiyo hapo, muangalie mkiwa na wazazi. Majina ndio hii, watoto na pesa ile watoto wamepewa ndio hiyo. Utaambia watu wa hapa Ngoliba, kama kuna mtoto ambaye unaona amepewa pesa iko chini ya shilingi 5,000, wewe ambia watu wetu ukweli.
Watoto wote wamepewa 5,000 na hii check ni 75,000 shillings.
Haya, sawa sawa. Sasa hizi check zingine zote ndaiga ũguo nĩ rĩrĩ aciari, twĩ hamwe. Nimesema hivyo kwa vile sitaki kusikia nikitoka hapa ati kuna mzazi alipata pesa iko chini ya shilingi 5,000 kwa kila mtoto. Kama unataka mtoto mwingine kuongezea, tafadhali msikate check mara mbili. Na nyinyi watu wa kamati, check ifike kwa shule vile ilivyo. Msikate ati kusema ati yes, na msiseme ati kwa vile yule ako na ile tukasema tukate. Hapana. Form ndio nimeongeza form. Kama kuna mwingine hakupata, andikia form mpya. Tuko pamoja jameni? Kwa ndio tuende namna hiyo, na check ipatiwanwe saa hii ama namna gani? Kwa wenye wako, ndio mimi nataka niharakishe haraka haraka, tusiendelee na maongeo tena. Vijana, vijana, mnataka tunguruwe? Tuanze na nyinyi ndio mpate tunguruwe, alafu muende nyumbani. Tutapanga vizuri. Wacha niwaambie vile tutapanga. Tutapanga vijana wachukulie tunguruwe mahali yao, wamama wa tushui wachukue tushui upande yao, alafu wana basari tutapeana basari, na wamama wakati tunatembea hivi unabeba ka fertilizer. Niko na fertilizer ama hamtaki fertilizer? Mnataka fertilizer? Mnataka mahindi? So niko na fertilizer, niko na mahindi, niko na tushui, niko na tunguruwe, niko na maembe, niko na avocado. Ayayaya. Alafu wamama mkienda home, mkienda home, nyinyi ndio mtatoka kwa. Sasa ukibeba, kama umebeba fertilizer, umebeba tumahindi, umebeba tushui, tukikutana pale nje, alafu tena ninakuwekelea ka kitu ingine hapo juu. Alafu ninakuwekelea ka kitu ingine hapo juu. Sasa ukifika huko, sasa leo hii Ngoliba leo inanuka vizuri, inanuka vizuri. So sasa hapo wazee wakati wanafika wanapata hapo kaharufu inatoka kwa nyumba ni kaharufu safi. Tuko pamoja? Wacha kwanza nione vile nitajipanga hapa, nitawapanga mzuri sana ndio muende kama mmefurahi. Unajua tumekaa kabla tujaonana, si ndio? Nĩ tũtikarĩte tũtonanĩte. No no mũtinanjĩra wega kana nĩ mũramicĩte ma. Nĩ mũramicĩte? Kĩa biũ. Ũrĩa ndĩramũmicĩte. Reke nyone arĩa maramicĩte Wamatangi ũguo ma, arĩa maramicĩte kĩa biũ, kĩa biũ, kĩa biũ. Haya, asante. Tũrĩkanĩre. Si mimi, unajua mimi naombanga kazi yangu kwa heshima. Nikiwaonesha ile kazi nimefanya baada ya miaka 5, si mtatusaidia tumalize hiyo kazi? Nĩ mũgatũteithĩrĩria tũrĩkie wĩra? Nĩ mũgatũcokia gĩtĩ-inĩ tũrĩkie wĩra tuoka na wĩra mũrute? Reke nyone arĩa maraiga nĩ tũkarũgama na Wamatangi. Asanteni sana, Mungu wetu awabariki, awatende vyema. Tutembee haraka haraka sasa ndio tumalize mambo yetu.
Wacha kuamka, wacha kuamka mahali umekaa. Hapana, tulia, tulia. Kila mtu atapata akiwa amekaa chini. Na hao watu wengine wote nitawaondoa hapa, watarudi pande hii.
Sasa tupangane vizuri, tupange, na tafadhali nawaomba hivi, kwa vile tunataka kwenda vizuri, wenye wote tumesimama kwa vile tuko wengi. Kama wewe sio mtu wa Ngoliba, uko kwa upande wetu wa kazi, utakuwa upande huu. Watu wetu wa Ngoliba tunawaomba, tutakaa hivi na tukae chini upande ya wamama, tukae chini. Tafadhali msisimame, mkae chini. Ukikaa chini itakuwa rahisi sana kupanga kazi ya haraka. Jeshi mkae tafadhali, na msikae nyuma yangu, mkae pande ile ya mbele. Ndio tukisema nguruwe ni huko tunaenda mara moja, tukisema kama ni nini huko tunaenda mara moja. So tafadhali mkae vizuri, na ukikaa kaa kwa laini mzuri. Tutafanya hii kazi kwa dakika 5. 45 minutes tutakuwa watu wanaanza kuelekea nyumbani. Fertilizer iko pale, tutaanza kutoa laini. Wenye wako pale upande hiyo ya juu, tafadhali mkuje pande hii mkae chini. Nyinyi vijana, wazee wenye wako kule karibu na gate, tafadhali mkuje pande hii tukae chini. Ndio tukue na mpango mzuri. Waheshimiwa wetu tupangane hapa, ndio tukue na kalaini mzuri, tuanze kupanga watu kutoka huko mwisho.